Na jua ratiba yako imebana sana. Jana ulikuwa katika shughuli nzito sana, tunakushukuru kwa mara nyingine tena kumteua CGP kwa kumwapisha jana. Leo uko hapa, kesho una baraza la mawaziri, kesho kutwa uende kwenye shughuli nyingine, na imekuwa ndio majukumu yako hayo. Tunakushukuru juu ya majukumu hayo mengi, lakini tunashukuru pia kwamba kila linapokuja jambo la askari upo mbele.
Tunaomba makofi mengi sana.
Vijana wa CCM wanasema alipo mama na wao wapo, na sisi tunasema alipo mama askari tupo. Alipo mama, alipo mama askari tupo. Mheshimiwa Rais, kauli mbiu ya shughuli yetu ya leo kama ambavyo imeelezwa, uimarishaji ulinzi na usalama kwa kuzingatia mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Ni sahihi IGP? Nashukuru sana. Nadhani nimeongezea kitu. Lakini Mheshimiwa Rais, wakati nimeingia nilikuwa pia nimeanza na kauli mbiu mpya ambayo IGP Wambura ameibuni kwa kushirikiana na makamanda wake ya Jeshi la Polisi. Anasema nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Kwa tuna kauli mbiu ya tukio letu la leo, lakini tuna kauli mbiu mpya ya Jeshi la Polisi. Sasa kauli mbiu hizi ni nzuri sana, zinavutia kuzisikiliza, na tungetamani sote kauli mbiu hizi zingekwenda kwenye vitendo kwa asilimia zaidi ya 100. Na kubwa zaidi, kauli mbiu hizi zinakwenda sambamba kabisa na maelekezo yako, maono yako, mwongozo wako kwa vyombo vyetu vya usalama, hususan Jeshi la Polisi. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kusisitiza kwa askari wetu ambao wanashiriki katika mafunzo haya kuziishi kauli mbiu hizi na kuzitekeleza kwa vitendo. Kwa ni msingi muhimu sana katika kuleta ufanisi katika chombo chetu hiki muhimu sana kilichopewa dhamana ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Na Mheshimiwa Rais, bahati njema umeshatusafishia njia. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tu. Na moja katika jambo ambalo umelifanya na unaendelea kulifanya, nilizungumza jana na leo nalirudia hapa. Wakati ukimwapisha IGP ulilisema, na nakushukuru IGP Wambura ameanza nalo vizuri, swala la kuhakikisha tunafanya maboresho katika jeshi letu la polisi. Wazungu wanasema reform. Na mabadiliko haya yanatakiwa yaanzie ngazi za juu kwenda chini, kwa maana watu viongozi wa juu wana nafasi kubwa sana ya kuyasimamia na kuyashibisha katika mioyo ya ambao tunawasimamia, ili kwa pamoja tuimbe kwa pamoja na tucheze kwa pamoja mziki huu wa Amiri Jeshi Mkuu wa mabadiliko. Na kwamba yoyote ajue kwamba katika mazingira yoyote ya sasa hivi mabadiliko na maboresho katika chombo hiki hayaepukiki wala hayakwepeki. Mheshimiwa Rais, mimi hili si jukwaa langu na jukwaa lako. Niliona tu nisisitize hilo, lakini nataka nitoe mfano michache. Juzi nilipata bahati ya kufunga mafunzo ya awali ya vijana ambao ulitoa ajira zaidi ya 4100 kwa askari wapya, na hivyo sasa kufanya jeshi letu la polisi liwe na uwezo wa nyongeza ya nguvu kazi. Wakati nimekuja nikawa nimefanya mazungumzo pale askari Nieleza kwamba kuna askari 180 na kitu, vijana 180 na kitu hawakufanikiwa. Nikasema safi, maana taarifa hii angeipata Mheshimiwa Rais kwamba wote wamefaulu, ingekuwa hapa hakuna mafunzo. Nikauliza wamefanya makosa gani? Nikaeleza makosa mbalimbali, lakini moja nikaambiwa kuna mmoja juzi juzi tu hapa amefukuzwa, alikuwa anataka kuiba ATM card ya kijana mwenzake. Nikashtuka sana. Nikasema hivi huyu leo kama ingelikuwa si weledi wenu nyinyi wakufunzi kumbaini, manake angetoka hapo akapewa silaha, akapewa magwanda, akalinde watu, mtu mwizi, au akapewa zile nguo nyeupe akae barabarani ndio ashughulike na mambo ya usalama barabarani. Sasa ndio maana kuna haja kubwa ya kuona umuhimu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kufanya maboresho. Maboresho ya njia nyingi, ikiwemo kujua kijana huyu kapita pitaje mpaka kafika kwenye siku ya mafunzo, tena anakaribia kuhitimu, kama hakuna mapungufu ya namna ya kuwapata vijana ambao wanaingia katika jeshi la polisi. Hiyo ni moja tu ya mfano nimeamua kutoa katika nyanja moja ambayo mimi nimeshuhudia juzi. Kwa maboresho katika maeneo yote ni muhimu sana, na hii itasaidia sana kupunguza uhalifu. Nimezungumza habari ya trafiki, huwezi ukaitenganisha na changamoto ya ajali barabarani. Kipindi hiki cha nyuma kidogo kulikuwa kumetokezea ajali nyingi, lakini wakati mwingine unaweza kusema hizi ajali zinaepukika, haziepukiki. Labda nitoe mfano mmoja mdogo kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais. Kwa zile nchi ambazo zimefanikiwa kuweka mifumo ya TEHAMA, maana kauli mbiu ni ya TEHAMA, kwa hiyo unajaribu kujikita kwenye mambo ya TEHAMA kidogo. Unaweza ukaenda kwenye nchi hizo ukaendesha gari kwa kasi ya kiwango kinachohitajika, wala kuna mtu anakuuliza. Wewe unashtukia tu umekaa, faini yako imekuja katika nyumba. Siku ya pili hautarudia. Au umepita kwenye taa nyekundu, gari imekwenda, wewe ukavuka. Kutokana na mifumo ya TEHAMA unajikuta faini yako imefika nyumbani. Na nimpongeze sana na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, amejaribu sasa hivi kuna mfumo mzuri wa postcode wa mitaa na kadhalika. Lakini hata haya changamoto za hao askari ambao baadhi yao sio waaminifu, matumizi ya TEHAMA yanaweza kusaidia sana. Mheshimiwa Rais, kuna siku ulikuja kule Arusha, ilikuwa kipindi kile mimi bahati sikuwa bado katika nafasi hii, lakini nilikuwa ninafuatilia na ukatoa maelekezo kwamba hakikisheni mnaanzisha utaratibu wa ukaguzi wa magari wa lazima. Na leo ukiangalia hizi ajali zilizotokezea, matumizi ya TEHAMA, nimezungumza mfano ya hizo kamera ambazo zinaweza kashughulika na makosa ya kizembe, lakini matatizo ya ubovu wa magari nayo imekuwa ni changamoto kubwa. Suluhisho lake ni haya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo alishatoa, ndio maboresho yenyewe hayo. Sasa na mimi kwenye bajeti ya mwaka huu nimeyasoma hayo. Yaani mimi nitakuwa ni waziri wa ajabu sana. Nadhani na sote kila mmoja kwa nafasi yake tutakuwa watu wa ajabu sana. Tukautangazie umma kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja tutafanya haya, tena kwa aina ya Mheshimiwa Rais tuliokuwa naye wa vitendo, alafu asifanyike. Naombeni sana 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 tushirikiane kuhakikisha Malengo na dhamira njema ya Amiri Jeshi Mkuu na hasa hasa ya kuwasaidia nyinyi wenyewe kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi zaidi. Haya yote yatafanya majukumu yenu yawe mepesi sana kwa njia mbalimbali. Mheshimiwa Rais, nimeona ni yazungumze hayo, lakini mambo ni mengi. Hata hili swala la nini, juzi nilizungumza la makosa kwenye mitandao. Kumekuwa kuna tabia ya ajabu kabisa. Kuna watu wanakereketwa na kazi njema ya serikali ya awamu ya sita ambayo imegusa kila sehemu. Juzi tulikwenda ziara mikoa ya nyanda za juu kusini, impact yake ni kubwa sana kwa muda mfupi. Sasa kuna watu haya yanawakereketa. Wameandaa vikundi vya vijana, tunajua wanawalipa pesa kwa kazi mahsusi ya kuleta mambo yao ya ovyo ovyo ambayo kinyume na maadili na utamaduni wa nchi yetu katika mitandao. Tunahitaji kuimarisha kitengo chetu cha forensic, ikiwa ni mifumo ya kisasa kwa kushirikiana na mamlaka nyingine, ili mambo ya ovyo ovyo kama haya yasitokezee katika nchi hii. Kwa Mheshimiwa Rais, mifano iko mingi, lakini naomba niishie hapo, ila tu nataka nisisitize kwamba naomba sana semina hii itusaidie sana kufungua mwanzo mzuri chini ya uongozi mpya wa Jeshi la Polisi wa kutuweka mguu sawa, kwenda sambamba na maelekezo ya Mheshimiwa Rais yenye dhamira njema ya kuleta maboresho na ufanisi wa utendaji kazi wa shughuli zetu katika Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Rais, baada ya hayo machache, naomba sasa nichukue fursa hii kukukaribisha ili uweze kuzungumza na askari hawa. Asante sana kwa nafasi hii.